Na mtazamaji, tuko makaburini katika makaburi ya hapa Mburahati, na ile leo ndo ile siku ambayo mzee Jengua anaenda kupumzishwa katika makaburi haya hapa Mburahati. Na katika hapa tumekutana na mzee wetu mkongwe kabisa kwenye hii tasnia ya uigizaji, mzee Kingwendu, na washafanya naye kazi kadhaa, lakini wanafahamiana vizuri, so anaweza akashare mawili matatu kuhusu yeye pamoja na marehemu. Mzee wangu, shikamoo.
Marhaba mwanangu, jambo.
Jambo, pole na msiba.
Bwana tumeshapoa. Imeshapoa tumetukuta. Okay. Kiukweli msiba huu bwana umetustukiza sisi wasanii. Ameumwa ghafla, unaona bwana, hususani mimi kama mimi nilianza kupata habari kwenye mitandao ya kijamii ambaye ilikuwa Jumapili, watu wakanipigia simu, marafiki na jamaa, ndugu, kwamba tunasikia ndugu yako bwana Jengua hayupo duniani. Mimi nilikuwa sijathibitisha hilo, nikaambia labda ni mitandao ya kijamii. Ilikuwa Jumapili kwanza kabisa. Kwa sababu kuna watu wana tabia mbaya, wanamzushia mtu amefariki kumbe yuko hai, ili mradi wa trend tu kwenye mitandao. Kwa hiyo nikawakatalia. Jumatatu pia wakanipigia tena simu kwamba inakuwaje? Unasikia mzee amefariki, sina nini, mambo kibao. Nikasema hapana, sio kweli, mimi sijapata taarifa hizo hapo. Ila sasa jana Jumanne kuna bwana mdogo mmoja msanii mwenzangu amekuja kunitembelea nyumbani kwangu ili kupanga panga harakati zetu za kimaisha. Unaona, bahati nzuri alinipigia simu mwandishi wa habari mmoja, sijamkalili jina, akaniuliza bwana, kwanza akaniambia pole sana kwa msiba wa mzee Jengua na nini bwana Kingwendu, mimi ni mwandishi kutoka sehemu fulani sehemu fulani na nini na nini. Nikamwambia mwandishi, mimi mbona hiyo taarifa sina. Na Lingo yupo, taarifa sina. Kweli. Sasa basi acha mimi nifuatilie tuone kama ni kweli vipi na vipi. Naona bwana, bini mwache afuatilie. Baadaye Lingo nakanithibitisha bwana, kweli msiba huo upo kweli, mzee wa Jengua amefariki, tena amefariki leo asubuhi Jumanne ya leo. Nikaza Lingo kweli una uhakika? Sema ni kweli na uhakika amefariki dunia. Kwa hiyo mzee wetu hayupo duniani. Ndio nikapata uhakika zaidi kwamba kweli mzee amefariki. Kiukweli mzee mimi ni swaiba wangu wa karibu sana, naweza kusema hivyo kwa sababu kwenye sanaa kama kuanza nilianza kumtafuta yeye mzee Jengua wakati yuko Kidedea. Umeelewa vizuri? Wakati yuko Kidedea, na alioniunganisha ni kakaangu. Kakaangu alikuwa ni rafiki yake mkubwa sana mzee Jengua.
Kwa hiyo alianzaga kabla yako.
Alianza yeye kabla ya kwangu mimi. Kwa kweli kabisa. Na mimi ndo nikamfuata baada ya kumuona Kidedea yuko pale. Unaona bwana? Kwa hiyo nikaenda kuomba sanaa kwake, akasema haina tatizo mdogo wangu, hapa ndo Kidedea, usio na wasiwasi, tuwe pamoja. Sasa bahati nzuri nikaanza mazoezi siku ya kwanza, ya pili, yule mwalimu wa mazoezi akawa ananichezesha kwenye ngoma, kukatakata viuno. Nikasema hii mimi siko huku. Nikamtafuta mzee Jengua brother, nikamwambia brother, inakuaje tena eh? Mimi mbona nakatishwa viuno kule, naambiwa nikate viuno, nafungwa kikanga hapa kiunoni, nicheze ngoma. Mimi nimekuja kuigiza. Brother akaniambia usijali, wewe njoo mazoezi usichoke. Tutakuchange, tutakaa sehemu nyingine. Hiyo ni mazoezi ya viungo labda moja hapo. Nikamwambia anyway. Lakini tangu siku hiyo nikatishwa viuno sijaenda tena Kidedea. Nikakaa kaa baada ya miezi mitatu ndio nikaenda Kaole kuomba Kaole. Nikaenda Kaole, bahati nzuri mambo yakawa safi, nikawa niko Kaole. Lakini kati yako Kidedea mimi niko Kaole, tuko tunafanya shughuli pamoja. Tunakutana mikoani. Tunafanya shughuli zetu mikoani pamoja, tunakutana kwenye ndondo hizo bwana, unaitwa huko bwana na movie zangu hapa mbili tatu, una sini 4, una sini 5, utacheza na mzee Jengua. Kwa utakuwa na mzee Jengua. Sawa sawa. Kwa hiyo kiukweli mzee Jengua namzungumzia kwamba mzee alikuwa hanaga malingo, unapomhitaji mzee uko freshi. Ukiona mzee labda amekukatalia ujue labda hana nafasi, ana kazi nyingine. Kingine tusiulizane maswali mengi sana, labda kingine kwenye tasnia yake ya sanaa alikuwa anapenda sana kucheza karata moja ya ukali. Unaona kutoa macho mkali sana. Na hiyo ndio imemtoa katika tasnia hiyo. Kiukweli kabisa mzee Majuto eti mzee Majuto samani. Mzee Jengua ulayani hakuwa kama vile anavyoact kule. Niko mpole tu kawaida na nini, anaongea na watu vizuri. Lakini akiwa kazini alikuwa yuko serious na kazi. Alikuwa na karata mbili. Alikuwa na karata moja ya ukali, alikuwa na karata nyingine ya uchawi. Lakini karata ya uchawi ilikuwa haimpati sana kama ile ya ukali. Ya uchawi mwenyewe amwachie tu Bimwenda wakaole. Unaona bwana? Kwa hiyo mzee ametutoka na tumeacha pengo, ametuachia pengo kubwa sana kwa sisi wasanii.
Moment gani ambayo nzuri unaikumbuka kati yako na yeye, yani ile mlikuwepo mnapitia kwenye kazi zenu?
Moja nzuri sana naikumbuka, Kwamba mzee tulikuwa tuna act, kuna movie yangu moja hiyo mimi nimemshirikisha naye alikuwemo, inaitwa Choo cha Kike. Ehe, yule mzee akawa anaita kama mzee wa Mombasa. Unaona mzee wa Mombasa, kwa aliniita yule mzee akanambia, we bwana mdogo vipi, safi. Mrembo unapendeza, uko vizuri sana. Mimi nikastuka, ambia mzee unaniita mimi tena mrembo afu mimi mtu mzima afu mimi mwanamume. Hapana, usiogope na nini. Kwa hiyo ilikuwa ni raha sana duniani. Ni hivyo.
Sawa. Lolote kwa wafiwa, familia yake aliyoiacha pamoja na waigizaji.
Kwa kweli kwa wafia na waigizaji, hili ni swala la Mwenyezi Mungu mwenyewe. Kila mtu, kila binadamu ama kila kiumbe lazima twende chini, tutaonja umauti. Kwa hiyo tusiumie sana kwa vile, kwa sababu ni Mungu mwenyewe amempenda zaidi tofauti na sisi. Naona bwana. Kwa hiyo na sisi wasanii vile vile tusihuzunike sana, tuendelee tu na maisha yetu kama kawaida, tutengeneze sanaa. Tumempoteza mtu wa muhimu sana katika sanaa yetu, lakini tusihuzunike sana. Haya yote amependa mwenye Mwenyezi Mungu, na sisi wote tunakwenda huko huko, mbele yake nyuma yetu. Mwenyezi Mungu ailaze mahala pema roho yake peponi.
Amen.
Inshallah.
Asante sana.
Asante bwana.